Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalia khairi tunazozifanya katika mwezi huu wa Ramadhani, na tujalie ni wale ambao watakaosamehewa madhambi zao na wale ambao watakaoachilia huru kutokana na moto wa Jahannam, sisi na watu wetu tunaowapenda insha Allahumma amin. Mwezi wa Qur'ani ni mwezi huu wa Ramadhani, na tumeanza tafsiri ya Suratul Waqi'a, na leo itakuwa ni halaka ya tatu au darsa ya tatu, na insha Allah tutaangazia baadhi za aya ambazo tulikuwa tumekwamia katika darsa iliyotangulia, na tutajaribu tuangalie tutafika wapi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika wakati wetu, na kama tulivyoahidi by saa 11:30 insha Allah tutakuwa tumemaliza. Sheikh, tafadhali. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون.
Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darsa iliyotangulia tulieleza kuhusiana na siku ya Kiyama, na tukaeleza sura hii imekuja na ina malengo. Sura hii imekuja na ina malengo. Malengo ya hii sura ni kuja kuangazia siku ya Kiyama na hali ya watu vile itakavyokuwa siku ya Kiyama na malipo yao vipi, namna itakavyokuwa. Na tukaeleza sura hii imebeba maana mazito kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoonekana ya kwamba nywele yake imeanza kubadilika rangi na kupata mvi, alipoulizwa na Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akajibu, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, mimi nimepata mvi kwa sababu ya ujumbe iliyokuja katika suratu Hud pamoja na ndugu zake. Na suratu Hud na ndugu zake tukasema ni suratu Hud wa suratul Waqi'a wa suratul Mursalat wa suratu Amma Yatasaalun wa suratu Idha Shamsu Kuwirat. Hizi sura tano zimebeba maana mazito na inaangazia siku ya Kiyama. Tukaeleza katika darsa iliyotangulia maana idha waqa'atil waqi'a ay idha qamatil qiyama laysa liwaqa'atiha kadhiba, na tukio hili si tukio la uongo. Allah anaposema hili si jambo la uongo, tukaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivyo, kwa sababu kuna watu wanapinga siku ya Kiyama, uwepo wake na ujio wa siku ya Kiyama. Tukathibitisha kupitia Qur'ani na tukatoa ushahidi kuangazia kwamba siku ya Kiyama ipo na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuigusia maudhui hii kwa wale ambao wanaoshaka na siku ya Kiyama na wanaopinga. Khafidatu rafi'a, tukaangazia vipi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama itakuja irudishe mizani ya usawa. Siku ya Kiyama utaona watu ambao walikuwa kitukuzwa, walikuwa na heshima katika hii dunia, kisha utaona siku ya Kiyama wako chini na wamedhalilika. Wabilaks, utaona arrafi'a siku ya Kiyama itanyanyua watu ambao hapa duniani tulikuwa tukiwadharau ama tulikuwa tukiona ni watu duni. Tutaona namna Mwenyezi Mungu atakavyowanyanyua na kuwapatia cheo.
Alafu tukaangazia idha rujjatil ardu rajja, na kiyama kabla haijaanza kuna matukio ya msingi ambayo yatakayotokezea, napo na mojawapo ni itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho mkali, na tukaangazia katika darsa iliyotangulia uzito wa mtetemeko wa ardhi siku ya Kiyama. Leo insha Allah tutaangazia wabussatil jibalu bassa fakanat habaan munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Allah subhanahu wa ta'ala pia tueleza siku ya Kiyama kabla watu hawajaanza kufanyiwa hisabu, milima itabadilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wabussatil jibalu bassa, na milima tunazoziona zitasagwa sagwa. Kwa hivyo itakuwa haipo mlima huu. Na kabla milima haijasagwa kuna levels zinapitia. Siku ya Kiyama mwanzo milima yatatolewa, itakuwa uprooted. Ni kama vile mti ikiwa ndani ya ardhi wataka kuitoa, utaitoa kutoka mizizi yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajasaga milima haya, zitakuwa unplucked, zitakuwa uprooted, zitatolewa kutoka msingi wake. Allah subhanahu wa ta'ala angazia nukta hili muhimu. Allah asema wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, na wanakuuliza kuhusiana na majabali na wanakuuliza kuhusiana na milima. Faqul, e Muhammad, waambie waja wangu, yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu yaqla'uha, Mwenyezi Mungu atatoa kutoka mizizi yake. Na tuliangazia kwamba mtetemeko wa ardhi itakuwa ni zaidi siku ya Kiyama, kwa sababu milima ndo ilikuwa imetumiwa kuizuia ardhi isifanye nini, isicheze. Tawapa mfano, umeamua kuweka jamvi darini katika sehemu iliyokuwa wazi, na kila upepo ukija yabeba, sio? Ili ile jamvi isibebwe na upepo, utachukua jiwe, kitu kizito, kufanya nini? Utaiweka juu yake ili isifanye nini? Isibebwe. Na hivyo ndo ilivyo ardhi hii, haichezichezi kwa sababu milima ndo imeizuia, imewekwa juu ili isifanye nini? Isicheze. Hasa ikiwa siku ya Kiyama milima yataondolewa, basi kumaanisha ardhi itacheza sana. Ndipo imekuja aya idha zulzilatil ardu zilzalaha, ndipo ikaja aya ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Kwa hivyo milima itakapoondolewa na itakapotolewa kutoka mizizi na itakuwa ni yenye kuondoshewa na Mwenyezi Mungu, basi hali ya pili ya siku ya Kiyama ni kwamba milima hii itaanza kuwa kama mchanga. Mwaona milima hii aslan, kwa wale ambao waliosoma geography, milima haya kabla hayajakuwa huzaliwa namna gani? Huwa ni kama ni maji au ni lava imetoka kutoka ardhi imepasuka, kisha baadaye hukauka ikawa mawe. Ni kama volcano na lava ime-erupt kutoka ardhi, kisha itakapotoka na kushoot kule juu, kisha baadaye ile lava huwa ifanya nini? Huteremka, na baadaye ndo ikipata baridi hubadilika ikawa ndo mawe, ikawa ngumu, ndo ikawa hizi jabali mnazoziona. Sasa hali ya pili ya siku ya Kiyama ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atajalia siku hii haya milima yakishaondoshwa kutoka ardhi yatabadilika, haitakuwa ngumu tena. Kisha itakuja hali ya tatu, ndo hapa Allah asema wabussatil jibalu bassa, na milima yatasagwa sagwa, na ikishasagwa sagwa sasa inakuwa ni kama dust, vumbi. Na mwajua vumbi itakapobebwa na upepo ama ikija uchafu au dust imebebwa na upepo, inakuwa ni yenye kuning'inia katika ardhi. Sasa ile jabali mnayojua imebadilika, imekuwa ni kama vumbi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala Abainisha hali ya majabali siku ya Kiyama. Jabali unayojua imebadilika, imekuwa vumbi na inaning'inia na kuenea katika mawingu na katika anga. Allah subhanahu wa ta'ala angazia katika Suratul Qari'a, asema bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'a ni katika majina siku ya Kiyama. Mal Qari'a wama adraka mal Qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush. Aljibal, milima itakuwa ni kama pamba, suf, almanfush inayobebwa na upepo. Hasa mtu atajiuliza, vipi majabali haya yamekuwa ni kama suf, kama cotton, lakini nikishasagika majabali mnayoyajua Kilimanjaro, Mount Kenya, Mount Everest, haya yote yakiwa yamesagwa yatabebwa katika upepo, yatabebwa katika anga. Ndipo Allah asema siku hiyo, siku ya Kiyama, mtaona majabali yananing'inia katika anga kama vile pamba suf inaporushwa katika anga na inabebwa na upepo. Majabali yote yatakuwa hivyo na itapotea hivyo. Hasa Allah asema siku hiyo, siku ya Kiyama, wabussatil jibalu bassa, na milima itakaposagwa sagwa, fakanat habaan mumbatha, fakanat iwe habaan kama mamvumbi au vumbi, mumbatha inayopeperushwa. Kwa hivyo masirul jibal, hali ya jabali siku ya Kiyama, tumejua stage ya kwanza inaotolewa, stage ya pili inabadilika kuwa vumbi, inakuwa ni yenye kurushwa, inakuwa ni yenye kupeperushwa kwenye anga. Sasa jabali zote mnazozijua na milima yote mnayojua siku ya Kiyama, hali itakuwa ni hivyo. Sasa haya yote ni maandalizi kabla Allah hajaanza kufanya hisabu. Fakanat habaan mumbatha. Sasa siku ya Kiyama Allah ameangazia sana katika Qur'ani, na utaona Allah katika kila sura yotupatia elimu ama information mpya ambayo haiko katika sura nyingine. Hasa kwa yule ambaye anayetaka kufahamu siku ya Kiyama, lazima azikusanye aya hii na aya ile na aya ile, kama vile tulivyokusanya aya juu ya jabali, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Sasa hizi aya ukizikusanya kwa pamoja, ndo utapata picha na taswira iliyokamilika juu ya Kiyama. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kubadilisha hali ya ardhi na kubadilisha hali ya milima na majabali yakabadilika kuwa mavumbi yanayopeperushwa kwenye anga. Sasa Allah yukuja kuangazia wanadamu hali yao itakuwa hali gani. Ashaeleza juu ya zilzal, ashaeleza juu ya ardhi, ashaeleza juu ya majabali. Kuna mengine hajatajwa hapa juu ya bahari, Allah hajataja juu ya mawingu na mbingu, Mwenyezi Mungu hajataja, ametaja mawili tu, lakini ni zaidi ya hapa. Lakini baada haya mawili na kuna mengine pia yatakayojiri, Allah asema baada haya akaanza kutuangazia sisi wanadamu tutakuwa katika hali gani. Allah asema wa kuntum azwajan thalatha, na nyinyi mtakuwa katika kundi tatu namna tatu. Haya yote yanayojiri yatajiri na yatatokezea. Ardhi itabadilika, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, majabali yataondoshwa, faqul yansifuha rabbi nasfa, bahari itawaka moto, wa idha al-biharu sujirat. Haya yote yatajiri siku ya Kiyama. Lakini ya msingi sisi wanadamu hali yetu itakuwa vipi? Allah eleza kwa undani, asema wa kuntum, na nyinyi, wa kuntum azwajan thalatha, mutakuwa katika namna tatu, mutakuwa katika hali tatu. Hali gani? Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, ya kwanza. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, ya pili. Wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun.
Hasa tukitoka katika makaburi yetu, wa idha alquburu bu'thirat, tukitoka kutoka makaburi yetu tukija kusimama mbele ya Allah siku ya Kiyama, kundi ni tatu na kila mmoja ajiandae atakuwa katika kundi gani. Allah asema wa kuntum azwajan thalatha, na mtakuwa nyinyi katika hali tatu namna tatu. Ya kwanza, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, watu wenye kheri watakuwa namna gani? Hawa watu wenye kheri watakuwa watu wa upande wa kulia. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na watu wenye shari na namna gani hawa watu wenye shari watakuwa? Allah asema lau mungejua hali yao, na wao watakuwa ni watu wa upande wa kushoto. Wasabiquna as-sabiqun, na walioko mbele kabisa katika khairi, na wao ndio walioko mbele. Ulaika almuqarrabun. Hasa katika hii sura, Suratul Waqi'a, imegawanya watu watakuwa katika hali tatu. Mwanzo wa sura kwamba siku ya Kiyama watu watakuwa katika hali ngapi? Hali tatu. Mwisho wa hii sura haiangazii siku ya Kiyama, yaangazia juu ya sakarati almaut, watu wanapokufa. Allah pia katika mauti watu wanapokuwa ni wenye kufa, mtu yoyote aliyekufa unayemjua, na sisi pia tutakuwa ni wenye kufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Hali ni tatu hivyo hivyo. Allah ameangazia kwamba watu watakuwa katika hali tatu. Mwisho wa sura Allah subhanahu wa ta'ala asema fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim. Sasa watu kugawanywa katika hali tatu haikuja siku ya Kiyama, ilikuwa kabla hapo, kabla hawajafa tayari mtu akitoka duniani watu wamegawanywa katika kundi tatu, na Allah ameangazia hali hii mwisho wa sura, watu wanapokufa wako katika hali tatu, na hizi hali tatu ndo watakuwa ni wenye kufufuliwa nayo, na tutafafanua zaidi mwisho wa sura tukifika. Lakini hao ambao waliokuwa katika hali hizi tatu na mauti ikawapata katika hali hizi tatu namna hii tatu, na wakawa ni wenye kufufuliwa, walipokuwa wakiishi duniani pia walikuwa katika hali hizi tatu. Allah subhanahu wa ta'ala aangazia katika suratu Fatir, suratul Malaika, alhamdulillahi alladhi fatiri samawati wal ard ja'ili almalaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Hii sura tunajua ni suratu Fatir, pia inajulikana kama suratul Malaika. Allah subhanahu wa ta'ala angazia kwamba wanadamu wanapokuwa wanaishi hapa duniani pia wako katika hali tatu. Kwa hivyo hii hali tatu ya siku ya Kiyama, kabla yake ilikuwa ni hali tatu katika mauti, na hii hali tatu ya mauti kabla yake ilikuwa ni hali tatu wakiwa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia aya hii, azungumzia hali ya wanadamu wako katika hali tatu hapa duniani. Allah asema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Sasa hapa tupata kujua ya kwamba ikiwa mtu ni katika sabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, katika sakaratul maut alikuwa ni katika muqarrabun. Fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa rihanun wa jannatu na'im. Lakini mpaka mauti awe yuafa katika hali hiyo dunia, Allah asema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
Kuna waja wetu ambao tuliwarithisha kitabu, nayo ni Qur'ani na vitabu vilivyotangulia kwa wale ambao waliopata wahi chini ya mitume wao. Allah akasema katika hawa waja wangu, min ibadina faminhum, miongoni mwao dhalimun li nafsi, ni watu ambao wamedhulumu nafsi yao. Wa minhum muqtasidun, na wengine wako katika hali ya katikati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na kuna wale ambao wako mbele mbele wametangulia. Sasa mimi natamani nitumie fursa hii leo niwaeleze sifa hao hali tatu, ashabul mash'ama, ashabul maimana, wamefanya nini mpaka wakakuwa ashabul maimana? Ashabul mash'ama wamefanya nini mpaka wakawa ashabul mash'ama? As-sabiqun as-sabiqun walifanya nini mpaka wakaingia katika kundi hili? Kwa sababu siku ya Kiyama hali ni hizi tatu. Kwa nini wameitwa ashabul maimana? Allah asema katika kitabu chake, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana. Wameitwa ashabul maimana na wengine wakaitwa ashabul mash'ama. Sababu ni mbili. Ashabul maimana wameitwa kwa sababu siku ya Kiyama watakuwa katika hali tatu mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Ashabul maimana watakuwa ni wenye kukaa upande wa kulia wa arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wa ashabul mash'ama ni wale ambao watakaokuwa upande wa kushoto wa kiti cha ufalme, arshi, kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. As-sabiqun as-sabiqun watakuwa wapi? Watakuwa wamesimamishwa mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ashabul maimana ni watu wa peponi, as-sabiqun as-sabiqun ni watu wa peponi, ashabul mash'ama ni watu wa motoni. Ashabul maimana na as-sabiqun as-sabiqun, ukiwaangalia kiidadi, ashabul maimana wako wengi, lakini hawa as-sabiqun as-sabiqun wako wachache, wako wachache, wakiwemo al-anbiya, mitume wa Mwenyezi Mungu, warusul, wakiwemo ashuhada, wakiwemo as-siddiqin, mfano wa Abi Bakr as-Siddiq. Hasa hawa watakuwa mbele ya arsha Mwenyezi Mungu na idadi yao ni ndogo ukilinganisha na ashabul maimana, japokuwa wote waenda peponi, lakini hawa sabiqun sabiqun, hawa ambao ni almuqarrabun, hawa wana daraja ya juu na watakuwa ni wenye kupokelewa hali ambayo inayoridhisha ajabu. Wa ashabul mash'ama, watakaokuwa kushoto arsha Mwenyezi Mungu, hawa wataingizwa motoni. Ndio maana ulama wakasema sababu ya wao kuitwa ashabul maimana na ashabul mash'ama, maimana wako upande wa kulia arsha Mwenyezi Mungu, mash'ama wako upande wa kushoto wa arsha Mwenyezi Mungu. Hii sababu ya kwanza wameitwa hivyo. Sababu ya pili wao wameitwa ashabul maimana na ashabul mash'ama ni kwa sababu ashabul maimana watapewa vitabu vao kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, wa ashabul mash'ama watakuwa ni wenye kupewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, waliyadhu billah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba wenyewe wale ambao watakaopewa kwa kitabu chao kwa mkono wa kulia, hao ni watu wa peponi. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah. Allahumma ij'alna minhum. Ndio maana wakaitwa ashabul maimana, wanapewa vitabu vao kwa mkono wa kulia na watakuwa upande wa kulia wa arsha Mwenyezi Mungu. Na kuna wale ambao watakaopewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah Walam adri ma hisabia. Hasa hawa watakuwa ni watu wa motoni. Sasa jina Maimana, Mashama imetokana na sababu mbili. Maimana wapewa vitabu vao kwa mkono wa kulia, Maimana watakuwa upande wa kulia arshi ya Mwenyezi Mungu. Mashama sababu mbili, watakuwa upande wa kushoto arshi ya Mwenyezi Mungu. Mashama kwa sababu watakuwa ni wenye kupewa vitabu vao bishimal, kwa mkono wa kushoto. Kwa hivyo upande wa kulia, hii mkono wa kulia yajulikana kama alyamin upande wa kulia, na ashimal upande wa kushoto, left, right and left. Hasa ni vizuri tujue asli ya neno imetokamana na nini. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuangazia ashabul maimana, lakini katika hii sura Mwenyezi Mungu hajatueleza ni yepi waliowafanya mpaka wakawa ni watu wa ashabul maimana. Kuna sababu kwa nini wao wamekuwa ni katika ashabul maimana. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika suratul Balad. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba. Sasa hapo ndo inaanza fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil-marhama ulaika ashabul maimana. Sasa tuangalie sifa zao katika hii sura. Allah hajatueleza katika hii sura sifa za ashabul maimana katika suratul Waqi'a, lakini sifa zao ametueleza katika suratul Balad. Na ashabul mash'ama Allah ametueleza sifa zao katika hii suratul Waqi'a. Na as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun Allah hajatueleza sifa zao katika hii sura, lakini ametueleza katika sura nyingine. Hasa tuanze kuangalia sifa ya ashabul maimana ambao wanaostahiki kupewa vitabu vao kwa mkono wa kulia. Allah subhanahu wa ta'ala aangazia sema, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba. Sifa ya kwanza ni kwamba vizuizi vinavyokuja mbele yao wanapojaribu kuwa karibu na Allah wanakuwa ni wenye kuviruka, and they go over it and they overcome those challenges za shahwa na shahwa na shubha, they overcome it. Vizuizi ambavyo vinavyowazuia wasiwe karibu na Allah, they fight and they try to overcome it. Kitu chochote ambayo inamsukuma nyuma, inamvuta nyuma asiwe karibu na Allah, wanakata na wana overcome, wanaruka. Sasa wewe ikiwa hauko tayari kupambana na hali yako na ku overcome hizi challenges, then utashindwa kuwa katika ashabul maimana. Na kila mmoja ana akaba yake, ana challenges ambazo zamzuia. Hasa kila mmoja ajiulize, akaba yangu ni gani? Ni kitu gani kinanizuia? Wengine shida yao ni ulimi, uongo, kusengenya, fitna, maneno kupeleka huku kupeleka kule, namima, ghiba, kusengenya, shatm, badhi, fuhsh, maneno machafu. Sasa akaba yako ni ulimi, you must overcome it. Wengine hawana shida na ulimi, hawasumbuani na watu, lakini shida yao ni mkono. Kivipi? Kuchukua, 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 kuchukua.
Kisichokuwa chake yabeba, madamu hakuna mwenye kuangalia yaichukua. Hiyo ndo akaba yake. Mwingine akaba yake ni macho, haramu kuangalia, kuangalia ambaye Allah hajamruhusu. Hiyo ndo akaba yake. Hasa kila mmoja ajijua akaba yako ni nini, kwa sababu Allah ametuumba tofauti na kila mmoja ana challenge tofauti. Kuna mambo ambayo ni mazito kwangu, na kuna mambo ambayo ni mazito kwangu, kwako ni wepesi, na kuna mambo ambayo kwako ni mazito, kwangu ni rahisi. Kuna mwingine swala ni nzito katika jamaa, lakini sadaka ni rahisi. Na kuna mwingine safu ya kwanza hakosekani, lakini kusaidia uzito, jihadun nafsi. Hasa kila mmoja angalie akaba yake iko wapi. Sasa people, watu ambao wanaoambiwa ni watu wenye kupata vitabu vao kwa mkono wa kulia, kuna vizuizi viko mbele yao na kila mmoja ajua uzito wake ni wapi. Wanang'ang'ana na kung'ang'ana na kufanya jihad mpaka ufanya nini, wakavuka. Katika mambo ambayo huwa ni mazito katika baadhi ya vijana ni hashishi, kuvuta bangi, akaba kubwa sana. Mwanzo kuna moja imetoka Ethiopia, sijui inaitwaje, hashish shanshi. Shanshi hiyo ni shetani kubwa. Shasha situmii, sijui shanshi. Vijana wazuri, waswali, watoa sadaka, wafanya wema, waangalia wake zao, lakini bangi imewasumbua, ni akaba. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika sifa ya watu wenye kupewa mikono vitabu vao kwa mkono wa kulia, haya hizi akaba, hizi vizuizi ambazo wanakuwa ni wenye kudili nao kila siku, wanang'ang'ana na wanang'ang'ana mpaka mwisho wanaacha. Sasa wewe kama una challenge na ukafanya bidii mpaka ukawa kila ukianguka sema la, I'm not giving up, narudi tena, I'm not. Itafika siku hiyo shari iko upande wa kulia na wewe upande wa kushoto, mshaachana. Wangapi ambao walikuwa addicted kwa sigara, lakini leo achukia akisikia harufu ya sigara asikia kutapika, mpaka yuauliza hii harufu imetoka wapi? Kisha akijishangaa, akiwa ni mwenye kushangazwa, asema sijui ilikuwaje, how was I comfortable na harufu hii? It's easy. Hakuna akaba yoyote huwezi kuepukana nayo, hakuna akaba huwezi kuepukana nayo. Na kama kuna akaba watu wanashindwa, basi kungekuwa hakuna ashabul maimana, kungekuwa hakuna watu wa kuwapatia vitabu kwa mkono wa kulia. Hasa hii ni encouragement ya kwamba wenye kupewa vitabu vao kwa mkono wa kulia, they overcame that challenge. Na katika khairi nyingine wanaofanya, fakku raqaba. Hii zama zetu hazipo, lakini ilikuwa ipo zama za masahaba. Raqaba ni sifa ya watu ambao hujulikana kama watumwa, na watumwa kwa lugha leo au lugha ya Kiingereza wanaitwa slaves. Kunao baadhi ya masahaba ambao walikuwa ni slaves, Suhaib ibn Rumi, Bilal ibn Rabah, Salman al-Farisi, wote walikuwa ni slaves, walikuwa ni watumwa. Sasa katika sifa ya watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia ni kwamba wale ambao waliozuiwa maisha yao na kufanya watumwa, wanafanya bidii wawanunue, kisha wakiwa ni wenye kuamilika wanaambia you are free, kama vile alivyofanya Abi Bakar radhiallahu anhu alivyomfanyia Bilal ibn Rabah. Alipoona Bilal yoteswa, akamwambia niuzie, kwa sababu wanadamu siku hiyo walikuwa wanauzwa kama mbuzi ndani ya soko.
Akaambia usimtese, hakufai tena, niuzie mimi nitamnunua. Akamnunua Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia nimekuachia fi sabilillah, wewe nenda zako. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwangazia Abu Bakar radhiallahu anhu kwa khairi anayoyafanya katika itqi raqaba. Katika suratul Layl Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bismillahir rahmanir rahim, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil-yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil-usra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lalhuda wa inna lana lalakhirata walula faandhartukum naran taladha la yaslaha illa alashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha alatqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda, wala sawfa yarda. Aya hii ilishuka kwa ajili ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Alifanya hii faku raqaba, anunua watumwa ndugu zake wanaoteswa, akiwanunua na kuachilia huru, hataki manufaa. Afanya hivyo ibtighaa wajhi rabbihil a'la, afanya hivyo atoa mali yake, atoa zaka, asaidia wasiojiweza, yote yafanya, hataki sifa, hataki shukrani, afanya hivyo kumridhisha Mwenyezi Mungu. Allah mwambie Abu Bakar, wala sawfa yarda, Abu Bakar, nitakuridhisha na utakuja nikufurahishe. Allahu akbar, wala sawfa yarda. Fakku raqaba, sifa ya pili, ashabul maimana. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, katika sifa zao wakati wa njaa, wakati wa joto, wakati wa kiangazi, wanafanya bidii. Usiku waumini wanapopata mateso zaidi kwa sababu ya hali kubadilika, hali ambayo yamefungamana na uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake. Mvua ni Allah peke yake, kukosekana kwa mvua ni Allah peke yake. Sasa hapo halaumiwi maskini, kwa nini hujalima, kwa nini hujafanya bidii. Halaumiwi mtu kwa nini umekuwa maskini, alikuwa na ng'ombe 200 wote wamekufa, baina ashiyatin wa duhaha amekuwa ni fakir. Hasa katika sifa watu ashabul maimana, inapotokezea wakati kama huu, joto ni jingi, mvua imekosekana, wanafanya bidii siku hiyo watu wawalishe. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba ay dhil majaa, siku ya njaa, siku ambayo kuna drought, siku hiyo wanafanya bidii, wanafungua hazina na wanahakikisha watu wasikose chakula siku hiyo. Sifa ya ngapi hiyo imetajwa? Ya tatu. Yatiman dha maqraba. Sifa ya nne, katika familia zao kuna karibu ambao ni mayatima. Mtoto wa ndugu yako, ndugu yako amekufa, mweke karibu. Ammi yako amekufa, ameacha watoto wadogo. Kazini yako amekufa, ameacha watoto wadogo. Sasa hao makaribu, familia yako ya karibu ambao ni mayatima, dadako mume wake amekufa, aliye mtoto peke yake. Hasa katika sifa watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia wanakuwa ni wenye kuwajulia hali na kuwasaidia mayatima ambao walikuwa katika familia zao. Maal asaf, maal asaf. Na leo tuna watu wadhulumu mayatima katika familia zao, bali wakila mali yao, wakiona hii ni fursa. Ndugu ameacha mali, ameacha watoto wake wachanga mali, asiokaa akawasaidia, yeye ndo kwanza mwenye kufanya nini? Kuramba, habakishi. Na hapa Allah asema yatiman dha maqraba, qarib, familia yako, mtu wako.
Ikiwa kuna yatima ambaye mwahusiana, ima ni ndugu yako mdogo, babako amekufa akakuachia ndugu zako wadogo, au mtoto ya kuita mjomba ama ya kuita ammi, mtoto wa dadako, mtoto wa ndugu yako wa kiume, au ni kazini yako, au ni mtoto wa ammi yako. Katika sifa watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia, hawa mayatima wanawajulia na kuangalia vizuri. Yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Na pia kuna baadhi ya watu ambao ni miskini ambao hawana chochote, yani wameitwa matraba minaturab, kutokana na mchanga, yani hawamiliki chochote, they are zero. Sasa kuna maskini ambao wanaopatikana katika wakati ambao si wakati wa kiangazi, hawapatikani wakati wa drought. Kuna baadhi ya miskini wapo hata siku za neema, kila mmoja akiwa ameneemeka, kuna baadhi ya watu wana mitihani. Sasa hawa hujulikana kama miskina dha matraba, pia wanawajulia hali hao katika sifa zao. Thumma kana min alladhina amanu, ni watu waliokuwa na iman, hawana shaka na kiyama, hawana haja Mwenyezi Mungu kuambia laysa liwaqa'atiha kadhiba, wasema ya Rabbi, umesema sisi tumekubali. Imani yao ya sawa sawa. Thumma kana min alladhina amanu, katika sifa nyingine, wanapokaa pamoja na waumini wanakuwa ni wenye kujenga na morali, itaisha siku mbili tatu, wewe tuendelee. Mwenzake biashara imeharibika, amepata ofa, banki ya muita, chukua loan riba, jisaidie, biashara inakufa. Ya kwamba tusichukue, Allah ataleta khair. Wanakuwa ni wenye kusubirishana. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama, wanakuwa ni wenye kusubirishana. Mtu amefiliwa na mtoto wake, amwendea amwambia, mimi nilikuwa najua mtoto wangu atanizika, si mimi kumzika mtoto wangu. Ambia usijali, ya kusubiri katika janna. Asubirishana katika sifa zao. Hawa ulaika ashabul maimana. Kwa hivyo ukitaka kujua, ukitaka kuwa upande wa kulia arshi ya Mwenyezi Mungu, ukitaka kupewa mkono wako, upewe kitabu chako kwa mkono wa kulia, sifa ndo hizi. Mwenyezi Mungu atujalie. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, Allah asema watu wa upande wa kulia au watu wenye khairi watakuwa namna gani siku hiyo? Allah asema lau mungejua hali yao, namna watakavyopokewa, namna watakavyoneemeshwa, namna watakavyokuwa ni wenye kunyanyuliwa, khafidhatur rafi'a, sio namna watakavyopewa cheo, namna watakavyopokewa na malaika wangu. Asema ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na watu wa kushoto, watu wa shari, namna gani hawa watu wa shari, leo mungejua hali yao. Allah subhanahu wa ta'ala ameangazia hawa watu katika Qur'ani. Na ukitaka kujua ashabul mash'ama, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja wa kuntum azwajan thalatha, Mwenyezi Mungu ametaja kwa jumla. Kwa hivyo leo mkitoka hapa hamwezi kusahau kwamba siku ya Kiyama watu makundi matatu. Na hivi ndio ilivyo kawaida katika kueneza elimu. Mwanzo wataja kwa jumla, kisha wataja kwa undani. Akaeleza fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Hasa ulama wanasema katika uslubu wa elimu na kufundishana ni mtu kukwambia kwamba mambo ni kadhaa, kisha aanze kukupatia 1 2 3. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala ametumia uslubu huu wa kutufundisha ili tusisahau. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alivyokuwa akiwafundisha masahaba. Mathalan, alikuwa akiwaambia kuna madhambi ambayo yanaangamiza, epukaneni nao. Akiwaambia mathalan, ijtanibu sab'a almubiqat, epukaneni na dhambi saba zenye kuangamiza. Sasa everyone is paying attention, nataka kujua hizo saba ni ngapi.
Na hapo wa kuntum azwajan thalatha, kila mtu atakuja hizo tatu ni ngapi? Na uslubu huu pia ulama wametumia katika kufundisha ilmu na katika vitabu vao. Mathalan katika fiqh sisi tukizangazia juu ya shurutu sala, ukiambia sharti za swala, wanakuambia sharti kabla hujaingia kuswali, sharti za swala ni sita, shurutu sala sita. Sasa wewe at the back of your mind wajua mimi kabla sijaswali lazima sharti sita nitimie. Ni yepi hayo? Istiqbal alqibla, nijue qibla iko wapi. Dukhulu alwaqt, wakati umeingia. Taharat albadan, mwili wangu kuwa safi, sina najasa na udhu, sina janaba. Taharat allibas, ninayovaa pia iwe ni safi. Taharat almakan iwe safi. Sasa haya ni katika shurutu sala, an-nia katika shurutu sala. Sasa wewe kwa akili yako ukiambia shurutu sala sita, tayari ulama washakupanga. Na hii ndio uslubu katika kufundisha watu, na Allah ametumia uslubu hii, akataja watatu. Tena hizi tatu Mwenyezi Mungu baadaye atakuja afafanue zaidi. Baada ya kutaja sabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, Mwenyezi Mungu sasa atakuja kuangazia sabiquna sabiqun ni kina nani na wanasubiriwa na nini na yepi ambao watakaopata. Kadhalika baada hapo Mwenyezi Mungu atazungumzia juu ya ashabul maimana na yepi anawasubiri. Kisha baada hapo Mwenyezi Mungu atakuja kuangazia ashabul mash'ama na watakumbana na nini. Kisha kabla hajamaliza Mwenyezi Mungu akatueleza sifa zao ashabul mash'ama. Allah subhanahu wa ta'ala ameangazia ashabul mash'ama katika Qur'ani. Allah asema, afwan, niruhusu nichukue. Ashabul mash'ama ni aya namba 6 nafikiria. Naam. Afwan. Ashabul mash'ama ni aya namba 9. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangazia ashabul mash'ama ya ashabu shimal, watu wa kushoto, katika aya namba 41. Allah asema wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Sasa hapa Allah asema innahum, wao walikuwa, sifa zao tuanza kuambiwa, innahum kanu qabla dhalika mutrafin, sifa ya kwanza. Wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim, sifa ya pili. Wa kanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun, sifa ya tatu. Kwa hivyo sifa ya kwanza Allah asema innahum, bila shaka wao walikuwa kabla dhalika, kabla ya haya, mutrafin, wakiishi maisha ya anasa. Maisha ya anasa, mwajua wanakula hepi kwa lugha ya leo. Wao walikuwa hawana shughuli na ibada, ilikuwa ni kula hepi tu, twende klabu tutumie, kuna mabinti msichana, mmemwona msichana fulani, kuna dili hata kama ni riba, kuna mahali kuna dili ya kaunti, tuchukue pesa, faida kubwa. Sasa wao ni watu wa anasa, waliyadhu billah. Yashtua haishtui? Wallahi yashtua. Innahum, Allah asema kwa hakika, kabla dhalika, kabla hatujaingiza motoni, walikuwa katika hali gani? Mutrafin, walikuwa ni watu wa hepi, watu wa anasa kuruka. Kisha juu yake, baada ya kufanya makosa, washateleza, washakula hepi, basi mrudieni Allah, muombeni msamaha. La, wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, na walikuwa wakiendelea kufanya continuously, walikuwa hamrudii Mwenyezi Mungu. Al-israr ni mtu kufanya tena na tena na tena na tena, yani tayari ushamkosea Allah, mrudie basi, muombe msamaha, anza upya. Lakini haipo, they continuously did that.
Wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, na walikuwa wakiendelea kufanya tena na tena na tena madhambi makubwa. They repeat it again. Zina leo, baada ya wiki zina, baada ya mwezi zina, baada pombe hivyo hivyo, riba hivyo hivyo, kuibia wananchi hivyo hivyo, tena na tena na tena tena, madhambi makubwa yote ambayo unayojua wako nayo. Yusirrun continuously. Sifa ya pili ya watu wa motoni, ashabu almash'ama, ashabu shimal, watakaopewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, watakaopewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto. Hizi ndo sifa zao. Hepi kuruka na hawajui kumwomba Allah msamaha, hawajui, wako pale pale continuously, hawana toba. Jamani, hapa miaka 50 bado wanafanya haya, wacha nimrudie Allah, wacha nirekebishe. Haipo katika hisabu zao. Wanasema you only live once, you only live once. Kwa hivyo kula happy. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sifa ya tatu ni kwamba hawana shughuli na siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama haiko katika akili yao. Siku ya Kiyama haiko katika hisabu zao. Tofauti na wale ashabul maimana, Kiyama iko katika akili yao, wanafikiria. Ama wao, sifa ya tatu, wakanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun, walikuwa wakisema je, sisi tukifa, aidha mitna, na walikuwa wakisema tutakapokufa, wa kunna turaban, tukawa udongo, wa idhaman, na mifupa, a inna lamab'uthun, ndo tutafufuliwa. Ni uongo huo. Awa abauna alawwalun, na wazee wetu wa zamani pia watafufuliwa. Kwa mtu yoyote ambaye ana hamu ya kujua lugha ya Kiarabu asikize tafsiri. Leo mmejua turaban ni mchanga, ni undogo, idhaman mmejua ni mifupa. Walikuwa wakisema, wakanu, walikuwa, yaqulun, wakisema, aidha mitna min almaut, je tukifa, wa kunna, tukawa, turaban, udongo, wa idhaman, na mifupa, a inna, eti sisi, la mab'uthun, tutafufuliwa. Awa abauna alawwalun, na baba zetu waliokuwa hapo awali pia wao watafufuliwa. Haingii akili. Hasa hii ndo sifa yao ya tatu. Hawana habari na siku ya Kiyama, hawana maandalizi na siku ya Kiyama, hawana shughuli na siku ya Kiyama. Ama ashabul maimana, shughuli yao yote ni siku ya Kiyama. Wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia, shughuli yao yote ni siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala eleza kwa nini hawa walikuwa ni wenye kufanikiwa waliopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Mimi nilikuwa najua kuna hisabu inanisubiri, ndo nikajipanga. Katika sifa watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia wanajipanga na kujiandaa kwa kiyama. Si bahati mbaya ama kifluki ama just by like that wamekuwa katika upande wa kulia. They knew it and they prepared for it. Ama hawa katika sifa ya watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, Mwenyezi Mungu asema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Sikiza sifa zao. Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Sifa hiyo katika sifa za watu wa motoni, hawana imani na Allah. Sifa ya pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mi ingekuwa si hii aya katika kitabu cha Allah, singechangishia watu, singeinuka kusimama kuchangishia watu. I would have never done that. Mtu akija na shida na uwezo nitampatia, sina uwezo ningemwambia sina uwezo. Lakini hii aya, mtu amekuja maskini msikiti wa Jamia, amekuja mara ya kwanza, wacha yule ambaye anayerudi mara pili, mara tatu, mara nne. Anayekuja mara ya kwanza kwangu msikitini ana shida, sina uwezo wa kumsaidia na shida yake ni ya ukweli, na amekuja mara ya kwanza, huwa simwachi, najisumbua. Kwa nini? Si kwa sababu mimi ni mkarimu, kwa sababu hii aya, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wale ambao wanaokuwa ni wenye kupewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, they cannot get out of their way, out of their comfort zone to help others. Wacha kusaidia, yaani yeye hawezi kujisumbua kwa ajili ya mtu kumsaidia. Hawana tabia hiyo. Si mtu amekuja kwako ukamwambia sina, na ni kweli hauna, lakini mtu ana shida na hali yake ni nzito, na ni mara ya kwanza mtu amekuja msikitini, siwezi kumwacha na nitamtafutia. Si eti kwamba mimi ni mkarimu, lakini katika sifa ya watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, la yahudu, hawahimizi ala taami almiskin, katika kuwasaidia maskini. Mimi sina, wallahi mimi sina, ningekuwa naye singekusumbua, lakini naomba tuchange change tumsaidie. It's because of this verse ndio inatufanya tuinuke hapa tuchangishe. Hii ni sifa ya watu wa motoni, hawajui kusaidia watu, na akijua huyu sina uwezo, lakini yule yuweza kumsaidia, hawezi kwenda kuzungumza na yule amsaidie. Ya nini nijisumbue? Sifa ya watu wa motoni. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kwa hivyo tumejua sifa za watu wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, ambao mwisho wao utaingia, watakuwa ni wenye kuingizwa motoni. Hasa tuje katika aya as-sabiqun as-sabiqun, na walioko mbele kabisa, na wale ambao watakaokuwa mbele siku ya Kiyama, kwa hakika wao ndo wako mbele. Fulani yule mbele mbele, yule ashatangulia. Kutangulia, ukitaka kujua kutangulia haswa ni siku ya Kiyama. Watu wanaweza kutangulia katika mambo, wakakutangulia, fulani yuko sawa, siku hizi halipi renta na nyumba yake. Fulani yuko sawa, yeye ashamaliza kusomesha watoto wake, sasa yeye na bibi yake kwenda umra tu na kurudi. Fulani kadha, yule ashatangulia, yule mbele mbele ashafika. Allah sema as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, na wana sifa zao tutajua kesho insha Allah. Barakallahu fikum, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.